Malengo yale makuu ya utendaji wa serikali. Kwa mimi naomba ni bima au nionyeshe vitu vichache nini kifanyike, kwa nini na kwa namna gani, na miundo ya taasisi au muundo wa taasisi zinazounda dola ziwe namna gani. Na ndio maana wakati mwingine unasikia tunavunja baadhi ya taasisi, si ndio? Kuna baadhi ya taasisi zinavunjwa, tunatengeneza PURA, tunatengeneza nini? Hata RUWASA ni kwa sababu ya jambo hili. Lakini lingine unaweza ni kule watu waliopewa dhamana na mamlaka ya kusimamia nini? Dola. Kusimamia nini? Dola. Na ndio maana kwenye uteuzi naamua nani awe jaji wakati fulani. Majukumu ya serikali nimeshasema vizuri, lakini naomba nirudie tu kukazia tu kwamba ni kuhakikisha kuwa kuna amani, utulivu na usalama ndani ya mipaka ya nchi. Nadhani unajua hiyo serikali inafanya namna gani. Ndio unakuwa na vyombo vile. Vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kazi yake ni hiyo, si ndio? Kwa hiyo na sisi ambao ni wananchi na raia wa nchi husika tunatoa taarifa kwa vyombo hivi angalau tujue kwamba kuna viashiria vya hatari vinavyosababisha usalama wa nchi usiwe mzuri, lakini kuhakikisha utoaji huduma bora kwa umma. Hiyo ni kazi ya nini? Serikali. The executive, kumbuke hiyo. Kusimamia utawala bora na kanuni za kidemokrasia. Kuhakikisha kanuni hizo zinazingatiwa kwa karibu zaidi, na kanuni hizo ziko nyingi na sina haja kuzungumzia sana. Kuhakikisha utawala wa sheria na kulinda haki za binadamu. Nyingine ni kuhakikisha uchaguzi unafanyika katika mazingira mazuri na mchakato wa kisiasa unaenda vizuri. Mchakato wa kisiasa unafanya na kampeni zetu. Kwa maana kwenye kampeni yako tutakuwa tunaleta vurugu. Kwa kweli watahakikisha kwamba wanatia adabu wanaoleta vurugu kwenye mazingira yako ya kufanyia siasa. Hiyo ndio kazi ya serikali. Ndio maana wakati mwingine unafanya mkutano, unaomba ulinzi, si ndio? Ndio kazi yake. Wana wasipoleta na ikitokea vurugu, wewe umenawa, si ndio? Yes. Kwa unajua hiyo ni kazi ya serikali. Na sasa anapokasimu madaraka hayo, haya serikali ishazungumzia hiyo inakuwa namna gani ya kidemokrasia, ambayo ni nafasi ya kuzungumza, kujadiliana, ni serikali shirikishi. Na sisi tuko kwenye kundi hilo. Japo kimkweli ni kwamba hakuna mahusiano, yani kwamba mara zote serikali itashirikisha watu kwa kila jambo. Hilo pia halipo. Kiuhalisia haliko hivyo. Kwenye swala la anwani ya makazi, ambalo jambo linaendelea sasa hivi, kuna watu kwa jambo kama hilo hata wakishirikisha tangu mwanzo watakuwa wabishi mpaka kesho kutwa, kwa sababu inawezekana hawako tayari kuelewa. Kwa hiyo wakati mwingine serikali ichague mbinu zingine za kiimla, zile za kidikteta ichague kidogo, ingawa mambo yafanye nini, yafanyike. Kuna wakati mwingine inabidi wengine wakandamizwe kidogo. Sasa kwenye hali halisia tunajua serikali wakati fulani, unapoona mtu anawekwa ndani kwa siku kadhaa, sio kwamba lazima tunawekwa watu hivyo, lakini anapowekwa kwamba wakati mwingine na sisi wengine ambao tunataka kukiuka baadhi ya taratibu tuogope ogope hivi, yani ukae kiadabu adabu. Kwa hiyo ukisikia mtu anawekwa ndani, sio kwamba unaweza utawekwa ndani, wakati mwingine ni kuonyesha kwamba wakati mwingine takuwe na kiasi. Lakini pia kuna serikali zingine ambazo zinaongozwa na watu wachache ambao ni matajiri. Sasa sisi inawezekana mfumo huu, japo tunaweza kuwa tunazungumzia sana wakati fulani kwa namna ambayo tunafanyika, niseme kwamba kuna serikali ambayo ni kwa namna yake mahusiano na wananchi kwamba ni moja kwa moja demokrasia. Hilo halipo. Ukipata Marekani wanasema demokrasia, sio kweli. Watu weusi kila siku wanafungwa bila makosa na hakuna anayekemea, si ndio? Yes, lakini pia taarifa zako kwa Marekani si demokrasia pia, kwa sababu wewe unachungwa kama ndege. Ndege afadhali kuku wa kisasa, si ndio? Sio wanachofanya wanaangalia. Sasa fikiria, hiyo demokrasia ama ni ya kiimla au kandamizi? Sijui. Kwa hiyo ni kwamba hakuna moja kwa moja kwamba serikali hii kanuni zake na namna yake utendaji mara zote ni kanuni zake za kidemokrasia. Sio hivyo. Kwa ni namna mahusiano yale, sio mara zote kwamba wanahusiana na wananchi kana kwamba wao ni serikali Wanapendekeza sipenda sana watu. Lakini kuna ngazi za serikali, tuzungumzia serikali kuu na serikali za mitaa. Na nazo serikali kuu ni serikali ya mamlaka kwenye sehemu, kwenye nchi nzima. Yenyewe haibagui. Haizuiliwi na mipaka katika maamuzi yake. Kwa mfano tunazungumzia Wizara ya Afya kwa mfano. Maamuzi yale ya kisera hayabagui kwamba sasa hii ni halmashauri ya wilaya Serengeti, haya maamuzi ya wizara yanabaki maamuzi ya wizara. Hapana. Hiyo ndio serikali kuu. Yenyewe maamuzi yanayofanyika kwenye ngazi ya serikali kuu yanagusa kila sehemu ya nchi bila kubagua. Bila kubagua. Ndio serikali. Ndio maana hapo nazungumzia wizara, idara zile kuu za serikali zinazotegemea, lakini pia na wakala wa serikali. Na tunapozungumzia idara za serikali zinazotegemea, zipo hivi vitengo vya ulinzi na usalama vyote, hizo ni idara, zinagusa kila sehemu ya nchi. Wakala wa serikali tunazungumzia mamlaka mapato, kama hivyo. Kwa pamoja, nadhani nimetoa na mfano kwa unazungumzia TARURA, unazungumzia TANROADS, mamlaka ya vipimo, polisi, jeshi la wananchi na mashirika yale ya umma, bima ya afya. Maamuzi na utekelezaji wa sera zao hazitegemei mipaka ya kimkoa na kiwilaya na kikata. Hiyo ndio serikali kuu. Jamani, tunaelewana vizuri eh? Lakini pia sasa hiyo serikali kuu pia inayo wawakilishi wake kwenye mazingira yetu haya. Ndio kwa kule mwanzoni, wawakilishi wa serikali kuu kwenye ngazi ya wilaya, kuna mkuu wa wilaya na ofisi yake ambapo kuna DAS, lakini pia wapo makatibu tarafa, ndio ukomo wa serikali kuu kwenye maeneo yetu haya. Yaani katika kwa maana wawakilishi wa serikali. Jamani, tunaelewana vizuri eh? Kwa sababu tusipoelewa mambo haya wakati mwingine tunahisi kwamba serikali kuu inaweza kufanya kila kitu. Kwa sababu wakati mwingine, ndio maana wakati mwingine tunaweza kurudi nyuma, sio kwa sababu sisi hatuwezi, lakini kunahisi kwamba serikali kuu lazima ijifanye vitu. Kumbe sisi ndio tumejaa hapa chini. Serikali kuu ina wawakilishi ambao ni wachache ambao hawafanyi chochote. Wao kazi yao ni kisiasa tu, kusimamia baadhi ya vitu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba serikali ile ya kitaifa inafanya kazi yake vizuri, lakini hasa katika eneo la ulinzi na usalama. Jamani, tunaelewana vizuri mpaka hapo? Lakini pia tuna serikali za mitaa ambao ni serikali za kimaeneo. Ndio serikali za mitaa. Sio mtaa pale kwenye mtaa wa pili si jirani yako. Maana serikali zenye mipaka katika maeneo fulani ya kiutawala. Ndio unapozungumzia halmashauri ya kijiji, maamuzi yake ya serikali ya kijiji hayavuki mipaka ya kijiji. Maamuzi ndani ya baraza letu la halmashauri ya wilaya ya Serengeti, maamuzi yale hayavuki mipaka ya wilaya yetu. Na kwa msingi huo pia usitegemee kwamba ukisikia jiji la Dar es Salaam kwa mfano, maamuzi ya jiji la Dar es Salaam hawezi kuathiri maamuzi yetu ya halmashauri ya wilaya ya Serengeti. Kila serikali hizo zinajitegemea kufanyika maeneo yao ya kiutawala, kimamlaka. Hata kama mapato makubwa kiasi gani, lakini hawezi kutuagiza sisi Serengeti tufanye moja mbili tatu kwa sababu wao tu wana mapato makubwa. Sisi tunaona vizuri mpaka hapo. Sasa hapa ndio tunakuwa na hizo aina ya serikali za mitaa ambazo tumezungumzia tangu awali, ambao tulisema kwa aina za serikali za mitaa tuna aina kuu mbili ambayo imegawanyika: serikali za mitaa za vijiji na miji. Ya vijiji kuna halmashauri ya serikali ya kijiji, kuna mamlaka ya miji midogo na halmashauri ya kwa Serengeti tuna mji mdogo kweli?
Mamlaka mji mdogo
Wapi?
hapa mjini.
Ni ndio bado ni ya mamlaka mji mdogo. Sawa. Kwa maana sisi tuna mamlaka mji mdogo ya Mugumu na serikali za vijiji, si ndio? Na halmashauri ya wilaya. Sisi kama tunaelewa mpaka hapo vizuri. Lakini pia kwenye maeneo ya miji Kuna mamlaka ya kuna kitu nadhani nimekosea hapa. Alisema mamlaka mdogo ya halmashauri ya mji, halmashauri ya manispaa na jiji. Kunasababisha tofauti huo ni jambo hili hapa mbele, ni vigezo vya kugawa maeneo ya utawala, ndio inaleta tofauti, ndio inaleta tofauti. Kwa hiyo maana fika tu sisi tutakuwa bado tutakuwa ni halmashauri ya mji. Nikishakuwa halmashauri ya mji, lazima tutakuwa na halmashauri mbili hapa ndani ya wilaya moja ya Serengeti. Tutakuwa na halmashauri ya mji wa Mugumu na halmashauri ya wilaya ya Serengeti. Kwa sababu ya moja, idadi za kaya, watu au wakazi. Tuna watu wangapi? Inasababisha kwa mwingine sasa, kama sisi waheshimiwa diwani tutamani kwamba kata zetu zigawanyishwe ziwe kata mbili ama, japo najua sisi waheshimiwa diwani tuwezi kupenda kwamba kata zetu zigawanyishwe.